Nyamba navuta bange, navuta sigara. Wao mbona mateja? Nani asiyojua kama nani upande wa pili wanakula madawa? Nani asiyojua? Ya? Nani asiyofahamu? Hao timu Wasafi. Maneno hayana faida kwenye kazi. Na ndio maana Wasafi maneno yao mengi yanawazamisha shimoni wenyewe. Ni dogo ameshasubutu na hamna kumshusha pale. Kama mwandishi unajielewa, unajitambua, huu upepo iwe isiwe, wakubali wasikubali, ni wadogo janja, ni wajeshi, na ndio iko hivyo.
Sasa unaenda kuungana na Rayvanny.
Kwa sababu gani? Toka mwezi wa 12 Blow ametuambia atoa albamu. Sawa? Alikiba akajilipua, katoa albamu yake. Albamu ya Alikiba imevunja rekodi. Sawa? Huyo akachungulia akaona sio kweli. Dogo akaona hebu na mimi nimwataki Blow, akatoa albamu. Albamu yake naye imesurvive, imetembea. Monde akachungulia isho tatu akaona hapa nikitoa albamu hapo nimeisha. Katoa albamu. Iko wapi? Nikuuliza wewe, albamu iko wapi? Na wakati iko Marekani alipost kwamba mwezi wa kwanza tarehe 2 anatoa albamu. Na mwezi wa 12 iko wapi? Baada ya kuona chuma cha Alikiba, chuma cha Harmonize, akaona hapa nikitoa nyimbo basi na nyimbo. Wewe Alikiba anaongea sana. Umeona shughuli anayoifanya? Kuanzia mtoto mdogo mpaka rais anasikiza nyimbo zake. Sawa? Nyimbo za Diamond. Mimi nikikaa na mke wangu nyumbani sisikilizi. Labda kama mke wangu ana akili. Kwa sababu siwezi kusikiliza nyimbo tanua miguu, peleka juu, lala hivi, chuchu konzi, sijui nini, sijui nini. Mimi na mtoto mdogo baba na miaka 3 anasoma nasa, namfundisha nini? Ha? Chomoka, sijui chomeka chomoa. Yaani twende mbele twende nyuma. Mziki upande wa pili hamna. Wajitathmini. Hawa machawa ndio wanaoharibia kazi. Sababu chawa kazi yake ni kulopoka tu. Wewe kazi yako sikuimba. Wewe umeona Harmonize ana chawa. Ndio maana nimekukatalia hapa, H Baba kuwa chawa. Sawa? H Baba alikuwa kwenye crew tu kama unavyoona wewe kama hivi mwandishi, sawa bana, atatokea mtu kutokana anapenda kazi yako, sawa bana, na itabidi kidogo aboreshe kazi yako na mmoja nyingine kwa ufundi wake, atakuwa na wewe kukushikilia kama hivi kamera, kushika nini, kushika nini. Huyo chawa? Huyo sio chawa, maana yake ana support kazi yako naye afike malengo. Sawa? Chawa ndo kama akina Baba Levo. Nimekuambia Baba Levo ni chawa. Ana mafanikio gani? Ameanza kuimba mziki Harmonize hayupo. Ameanza kuimba mziki Diamond hayupo. Ameanza kuimba mziki wote hawapo. Si ndio? Kakubali kuwa chawa. Mwanaume unasema ni bora niolewe, na yani kama ningekuwa mwanamke ningeolewa na huyu mwanaume. Hivyo una akili timamu wewe? Wewe una fight maisha wewe? Maana yake wanatudhalilisha sisi, si ndio? Kwamba Diamond anataka tuoa sisi. Hivyo wa Kigoma yule wa wapi yule? Yule toka Miasa yule. Eh? Baba Levo wa kule Nolasco. Nakuja kulabia. Wewe umeenda kwa moja Baba Levo Nolasco. Aende viwanja huko vya wanaume. Anajua huwezi kukanyaga, utamtirisha na uchawa wake. Watu hawataki uchawa huko. Watu wanakula bata, wanawasha ndingo ndio kulala. Sasa uchawa ndio kugeza huku njoo wapi wapi ndio wote uchawa wako, sababu watu hawawezi kukuelewa. Nenda kwa mamake mpisi kuleta uchawa huko kama kushushwa na lift.
Watu wanasema watu wa Konde Gang sasa hivi mna panic sana.
Sio kupaniki.
Bangi mambo magumu mna panic, hata mkiongea mna panic.
Mambo magumu yako wapi? Mambo magumu kivipi? Kwani muziki hauendi?
Wanasema mna hasira sana sasa hivi.
Hasira yetu sisi muziki unaenda. Sio mane? Muziki unasogea. Albamu inafanya kazi inasogea. Au sio bana? Hebu jiulize. Juzi kati hapa tumetoa nyimbo tu ile pale. Mwaka wangu. Mwaka wangu. Wewe mwandishi, shughuli yake umeiona? Umeona shughuli ile nyimbo ndani ya masaa kadhaa? Baba, dhahabu hata ukitupa kwenye tope inang'aa tu. Dhahabu hata ukitupa kwenye mchanga inameremeta. Yale maji ya kunywa. Maji usipoyanywa ule ni usingizi, usipolala habari ndio hiyo. Wakubali wafanye kazi na sisi tufanye kazi, tushindane studio. Tushindane studio. Sio longolongo. Nikuuliza kitu. Rayvanny iko wapi? Si kuna bata kule, kuna la. Wana bang. Mbana toka. Hivi unakumbuka simu yake ya mwisho Rayvanny anampiga Konde Gang wakati iko pale, yuko pale airport ile sauti. Unakumbuka mwaka gani ile? Sawa. Unaona hili hapa? Hili ni koo. Tunahifadhi mambo mengi. Kwa sisi watu wa kusini. Tunapenda kukaa na vi? Angeenda kumharibia sangemharibia long time. Acha dogo atoke, hamna anachokifanya. Hamna anachokipata.
Wewe si msanii wake yule dogo yule pale hawezi kupiga show. Eti kisa tu ipo, eti kisa kwamba eti Rayvanny ipo kwenye lebo. Mpaka Rayvanny atoke kwenye lebo ndio dogo apige show. Saa ngapi sasa? Yes, anamsaidia tu dogo janja.
Mac Voice yule
Eh. Umeshampiga show wapi? Haruhusiwi kupiga show kwa sababu ipo kwenye lebo ya Rayvanny, bado ipo kwenye lebo. Wewe ushamwona Ibra amesainiwa kipindi Konde Gang ameshapewa nomination yake bado? Ibra ashapiga show. Mpaka alipokamilisha kila kitu ndo akawa huru kuwa na crew yake. Kwa hiyo pale Rayvanny hawezi kuwa na crew yake kwa sababu bado ana lebo. Atoke pale ndo awe na watu wake. Sawa? Kwa hiyo dogo ataimba nyimbo, atalalamika, atafanya nini, atafanya nini? Haiwezi kutoboa.
haiwezi kutoboa.
Kwa sababu ana dogo naye atakujifanya kama anavimba. Kumbe sio anavimba. Ndio mziki, kama umeshafika sehemu fulani basi chukua watu wengine wafikishe sehemu fulani. Sasa jamaa hawataki, kama unavyoona wanataka Konde Gang yuko anavyochukua chukua vijana, anavyofanya fanya hivi, waona wivu nadi kwa mtoto wao Rayvanny. Rayvanny sio kwao. Kwa hiyo sio kumsupport. Eh? Ah, anamuiga Rayvanny. Anamuiga Rayvanny vipi? Kwani Konde Gang alikuwa anamuimba nani? Anamuiga nani? Si Diamond. Alipotoka? Sasa hivi unasikia kuna sauti ya yule jamaa mfuga ndevu Uchwala. Ushakusikia hizo sauti? Sasa hivi tuna masauti mengine ya ajabu ajabu. Yaani ukisikiza albamu unajua kabisa kuna mwanaume ndani. Hebu sikiza kwanza East Africa. Ya kwanza. Sikiza hiyo albamu High School. Hiyo unajua kabisa dogo anatoka sehemu fulani, anaenda sehemu fulani. Sawa. Sasa wanaogopa ile sehemu waliokuwa wao, tukifika sisi ndio itakuwa shida. Ndio naanza kutengeza mazingira sasa. Toa ngoma. Kama kweli wewe mwanaume. Mbosso yuko wapi? Eh?
Bosi si uko busy na Zuchu sasa hivi.
Issue ni kwamba baba mkubwa anashindana na mtoto au anaonekana vipi? Mbosso nini anafanyaje?
Bosi si anamshughulikia Zuchu sasa hivi.
Anamshughulikia Zuchu kiharusi au ameenda kumpamba kiharusi au? Amemshughulikia Zuchu kivipi? Kaenda kumla viatu. Okay.
Anamtengeneza Zuchu sasa hivi, naambiwa anamtengeneza.
Kwa hiyo kumbe Mbosso ameleta pale amtengeze Zuchu.
Si bosi?
Mbosso bosi.
Si Diamond anamtengeneza Zuchu sasa hivi, ndio wakati wa Zuchu.
Sio Diamond kumtengeza Zuchu, Mbosso amtengeza Zuchu. Alafu Mbosso atengezwa na nani? Wafanye kazi, waache uchawa, waache longolongo. Umeelewa? Fanyeni kazi. Wewe bwana mzee, kama umeenda upande huo, nakushauri na wewe Chibaba. Sawa bana? Nakushauri wewe mtu mzima mwenzangu, mara ya mwisho tumezungumza. Bro, umefeli. Umefeli mno. Kama walipodanganywa wengine na wewe umedanganyika hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hatutaki kuongea sana kuhusu wewe. Ila kwa sababu umeshaona maisha bila vita yaendi, endelea na hiyo vita. Ila nawaambia kitu kimoja. Habari ya mjini, Konde Gang.
Konde Gang.
Habari ya mjini, jeshi. Wabane, wabanue. Wafunge mageti, wasifunge mageti. Wawashe mwanga, wasiwashe mwanga. Taa imeshawaka. Na shida yetu sisi, waondoke, yani waondoke masnitch wote. Umeelewa? Watuachie kampuni yetu, watuachie na maisha yetu. Goma linapepea. Bado sana kutushusha, bado sana kutuweka shimoni. Yeni bado mno. Mtahangaika wenyewe na mtaimba nyimbo zenu za taarabu kila kukicha. Unajua Mungu bwana akishaamua kufanya hivi, kashafanya hivi. Sawa, au si muda wote kama unavyoona matasbiru haya. Sisi tunamwomba Mungu ana time. Iwe kanisani, iwe msikitini, iwe kwenye jua, iwe msituni. Sisi tunamwangalia Allah nini anachokifanya. Kwa alichokifanya huyu, wengi wameshatufanyia. Sawa, akina Sara shoka anatumika, akina sijui akina Kajala, tunaona bana, akina Paula sijui, najua sijui timu kibao tu. Alafu Konde Gang ana kitu kimoja au Harmonize ana kitu kimoja. Akishakuwa na snitch anakupotezea tu.
Nataka kusema kwamba labda pengine H Baba alikuwa anatumika na Diamond kwenda kuchunguza siri za Harmonize kuzipeleka kwa Diamond.
Inawezekana au isiwezekane, lakini kuna kitu kinachoendelea. Bado nimejaribu kuwasiliana nao upande wangu fulani, lakini bado kuna vitu official havijakaa sawa. Vikishakaa sawa official, kila kitu nitakiweka wazi. Sawa? Ila mwisho wa siku kwa alichokifanya jamaa kwa upande wake anaona furaha. Sawa? Lakini vinampoteza kwa sababu angalie Baba Levo yuko wapi. Ambaye alikuwa anapiga kelele kumwataki nani? Harmonize. Harmonize yuko wapi ndugu yangu sasa hivi? Anaishi vipi? Ndio kwanza unyamwezi juu ya unyamwezi kwamba sisi tunatumia dingano, akili na ushauri, na ushauri wa wazee, sio ushauri wa vijana wa Dar es Salaam ambao wanauma na kupuliza mamluki. Hatupendi hivyo vitu. Sawa? Lakini kikubwa kwamba Chama linasonga mbele, aswa albamu inatembea, au sio bana? Ngoma kibao kibao zinatoka, au sio bana? Hatuna habari. Ni ma viewers ndo kama hivyo. Hamna maroboti sasa, tumeshaongea tufanye kazi, tushindane. Wewe kama unaimba tuimbe, usiimbe imbe nyimbo ambazo hazieleweki, au sio bana? Usiagize machawa ambao haeleweki. Sawa, usiwe kuangamua watu kwenye maisha yao ili walete kwako, ili waonekane kwako na faida, kwa yule mtu hawana faida. Hiyo kitu hakipo. Umeelewa? Ila tunajua upande wa pili wanatumia nguvu nyingi sana kumpoteza Janja. Hii ngoma ndio imepepea. Hata wamchukue nani, Konde itaendelea kuwa Konde Gang. Hata wamchukue Ibra, Konde Gang itaendelea kuwa Konde Gang. Hata wamchukue Angela, jeshi atabaki kuwa jeshi, kwa sababu mpaka sasa hivi anasimama mwenyewe kama jeshi. Wewe unafahamu swala hilo?
Watu wanasema kwamba Konde Gang kuna njaa kali sana. Watu wamemuona Country Boy katoka, wanasema njaa hiyo. Mwijaku alitoka akaenda kupewa dili Wasafi na alikuwa ni mtu anamsupport sana Harmonize. Watu wakasema njaa hiyo. Na leo tunakuja kumuona H Baba naye katoka. Watu wanazidi kusema hiyo ni njaa, Harmonize hana hela. Njaa kali Konde Gang.
Kwa hiyo Mwijaku kumbe alikuwa Konde Gang kwa sababu ya hela. Ili alishe familia, si ndio manake? Mwijaku alikuwa kwa Harmonize kisapoti au alikuwa kwa Harmonize apate maslahi? H Baba alikuwa kwa Harmonize asapoti au maslahi? Eh? Nikwambie kitu, hadi kuna familia. Sawa? Inafika kipindi mtoto lazima ujue nimekuwa. Sasa ukienda mezani hamna chakula, baada ya kujiuza kabisa, mimi na umri wa miaka mingapi sasa hivi na sasa hivi nimefanya nini? Wewe ukafunua tena hapa mezani, si ndio? Hawa walikuwepo kule kwa shida zao wenyewe binafsi. Sawa? Kwani kipindi kwa Harmonize kwa Wasafi uliwaona hawa? Uliwaona hawa watu? Lakini kwa nini Harmonize alivyotoka nje ya Wasafi kaja kujitegemea kwa upande wake? Mafans wakajitokeza na management zikajitokeza, wasimamiaji wa muziki wakajitokeza, maproducer wakajitokeza, ma DJ wakajitokeza, kwa sababu alishajua kabisa hii ni dhahabu. Kwa hiyo wanataka kuniambia umeshaitumia dhahabu, wameona hamna hela, si ndio? Iko kitu hakipo baba. Huko alikoenda huko au wanakimbilia huko ndio shida tupu. Njaa ndio iliko. Kwani huyo Polo na Kajala walikuwa wapi? Sasa wamedanganya danganywa huko, mwisho wa siku wako wapi? Wanapostiwa? Eh? Wanapostiwa? Au kuna nini? Au wewe sasa hivi ukiangalia kashikashi ya Instagram, kuna mtu anaitwa Kajala? Tusidanganyane. Maisha ni kesho, sio leo. Sawa? Kwa hiyo wao wanajidanganya, wataondoka wasiondoke, kwa sababu H Baba hakusainiwa Konde Gang. Labda nikufafanulie. Mwijaku hakusainiwa. Sawa? Walikuwepo kibiashara zao wenyewe kama kusapoti.
Country Boy.
Country Boy alisainiwa. Sawa, lakini unajua mkataba wa Country Boy ulikuwaje? Eh? Unakuja mkataba wa Country Boy ulikuwepo? Ulikuwaje? Kuna mikataba ingine, si ndio bana? Mtu anahitaji kupushiwa kwa namna moja au nyingine. By the way, tarehe zikifika, muda ukifika, kila mmoja anachukua chake. Umeelewa sijui? Mbona hajaondoka nje? Mbona hajaondoka Ibra? Ndio wenye mikataba halisi inayotambulika. Si hatuwezi kuongeza ongeza tu watu ambao hawajitambui tambui sometime. Sawa? Ila kwa sababu hii game kila mmoja tunacheza na akili yake. Sawa? Scarlett iko wapi? Konde Gang. Na sasa sipo kwenye lebo ya Konde Gang. Scarlett unamjua? Wewe Nigeria? Umjua mfahamu? Lakini sipo Konde Gang. Na kasaini pale kwenye hiyo lebo. Au sio? Nini kinachoendelea? Mbona wamwataki Scarlett kwamba amesaini hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku hivi na hivi tumuone nini? Ule ni mziki, ile ni kazi. Kazi ya mziki sio kama kuuza chakula. Kwamba sahani uliyokula wewe ikishaoshwa nitakula mimi. Mziki hautaki hivyo. Mziki unahitaji akili, utimamu, ufahamu na udingano.
Lakini manager ya Dingano ni kwamba nani Harmonize anakimbiwa, kampani ambayo ilikuwa inamuweka sana kwenye mitandao ya Instagram inamzungumzia kila siku, wakina Mwijaku ndio hao, wakina H Baba ndio hao, wanaondoka sasa. Huoni kama Harmonize sasa mambo atakuja kuwa magumu kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanazidi kumsupport kwenye mitandao wamekimbia?
Mambo angekuwa magumu babu. Mambo angekuwa magumu Harmonize asingefika pale. Hivyo jiulize, Harmonize amefika hatua ile, kuna kumshusha? Eh? Kuna kumshusha pale alipo?
Kwa nini wasimshushe kipindi hicho?
Nasikia wanasema sasa hivi eti Harmonize ashapotea sasa hivi.
Amepotea kivipi? Kinini amepotea?
Kwenye muziki alikuwa mitandao, anatafuta kiki kwenye mitandao sana.
Kimziki, kipesa, kinini? Harmonize umeona anatafuta kiki? Wewe kama mwandishi umeshamwona Harmonize mtu wa kiki?
Wanasema mtu wa kiki nyingi sana huyo.
Mtu wa kiki nyingi. Wewe ushawahi kufuatilia kiki? Wewe unazijua kiki wewe? Kiki unazijua? Kiki ndio hizo ambazo wao kila siku wanahangaika nazo. Mara Mwijaku, mara H Baba, mara sijui huyu, mara sijui huyu, mara sijui huyu, mara hizo ndio kiki. Wewe umeshamwona Harmonize anatafuta kiki? Yaani kuwa na mpenzi wake labda na kulabata hizo kiki. Wewe kuwa na mpenzi wako kuna kulabata hizo ni kiki. Kiki ni hizo ambazo wao wanazitafuta. Bana Mwijaku njoo hapa, hizo ni kiki. Ili watu wazungumze au sio bana? Bana wewe H Baba njoo hapa. Hizo ndo kiki. Wewe Kajala njoo hapa. Wewe Paula mama yako ashafanya hivi na hivi na wewe ushafanya hivi na hivi. Hivi mtu unayejielewa unayejitambua, au sio bana? Kama kweli mnataka kushindana kimziki, unaweza kuchomoa chomoa watu ambao watu hawa walikuwa wanakuataki wewe kwa matusi na kwa maneno makali. Wewe jiulize. Yaani mimi leo nitokane na matusi nivuliwe na kila kitu, alafu baadaye nije kumchukua yule mtu niwe naye. Hivi mimi hapa natumia akili? Hata mimi ninachukuliwa nachukuliwaje? Maana yake hapa ninaenda kufujika na kupotezwa, maana yake huku niliko huku naonekana niko juu. Labda wakinitoa team Konde Gang na kunipeleka huku chini watanifanya niwe kama hivyo. Ndio ninavyokuambia hivi, Baba Levo alikuwa wapi? Sasa hivi yuko wapi? Alikuwa wapi Baba Levo? Si alikuja Wasafi, alichukuliwa. Alikuwa katika hot gani kama unifuatilia?
Baba Levo kapotea.
Kwani Baba Levo mara ya mwisho si alisema kabisa yeye hawezi kuingia kwenye dili feki? Kwenye dili ndogo ndogo. Sio yeye. Wakati huyo Diamond ndo alikuwa anampa kula, anampa kila kitu, anampa maisha yote, hadi gari akampa. Lakini mwisho sasa akamwambia mimi siwezi kushiriki dili ndogo ndogo, dili ndogo ndogo. Hivi kweli mtu uko timamu hapo? Unajua lazima tuangalie nyuma. Kama leo Baba Levo ndo alikuwa chawa wa Diamond, ambaye aliajiriwa kumwataki Diamond Harmonize. Sawa? Huyo Baba Levo hakupewa nafasi, sawa bana, ya mambo ya beti beti, mambo ya kamari yale. Maana atakuwa yeye balozi. Sawa? Lakini mwisho wa siku Baba Levo kafikia hatua gani? Walimpa saini, walimpa tashavu. Wamemchukua Mwijaku ambaye alikuwa anawataki muda wote kwa maneno, kwa kauli na kusupport kitu fulani. Na Mwijaku kama unamuelewa, Mwijaku kila siku anakuambiaga yeye ana timu. Ila ukikosea huaga anakuonya. Ashamuonya Harmonize kipindi kuna Harmonize mara kibao. Ashamuonya Mondi mara kibao. Na hamna msanii ambaye Mwijaku hamuonyi. Kila msanii anamuonya kutokana na mazingira yake na muda wake. Na Mwijaku mkuta analopoka lopoka tu vitu ambavyo havieleweki. Hapana. Umeelewa? Ila anaongea vitu ambavyo kama mtu una akili unajua kabisa kweli haya maisha. Sawa, tusio tunamwataki mtu kwa namna moja au nyingine. Na Mwijaku katika maisha yake yote yuko na Konde Gang, lakini mimi sidhani kama alikuwa Konde Gang. Alikuwa anazungumzia muziki, sawa bana, na vitu ambavyo vipo vinafanya kazi. Na huyo Diamond alikuwa anamzungumzia kwa mazuri vile vile, na akiharibu anamzungumzia. Show akifanya vibaya na mchana, akiongea vibaya na mponda, Harmonize nini hivyo hivyo, akifanya vibaya na chana anapondwa, si ndio? Ya kweli, lakini ukija huku kwenye huyu sijui H Baba sijui eti leo hii amefanya hivi sijui kwa Diamond amemfollow sijui amepost picha sijui nini sijui simu yangu iliingia maji sijui nini sijui nini. Sasa hile ndio inaitwa njaa.
Kwa hiyo sasa hivi H Baba kilichomtoa Konde Gang, kumunfollow Harmonize, kukimbia kule inavyosemekana, hiyo sio nini, hiyo ni njaa kali.
Kuna huruka, kuna tabia, kuna huruka.
Njaa kali.
Unajua huruka? Ile huruka ya mtu toka utotoni, tabia inabadilika. Tusidanganyane kwamba tabia kama ngozi.
Lakini inasemekana H Baba na bifu kubwa na Diamond.
Hapana.
Sasa inakuwaje sasa leo tunaona haya?
Wewe ndio unaniambia alikuwa na beef kubwa na Diamond. Sawa. Hizo ndio beef zao za kimuziki toka long time. Kabla Dogo Janja hajaanza kuchomoka kwenye muziki. Unajua Dogo anamwataka kwa sababu hanakuja. Sawa. Na kila siku dhahabu ikiwa inakuja, kila mmoja anataka kuitia mchanga. Unaelewa sijui? Lakini labda nikwambie ukweli tu. Labda nikwambie ukweli. Nimeshika nini hapa? Hii tasbih.
Tasbih.
Tasbih? Nimevaa kanzu hapa. Nimevaa brakashia hapa. Lakini muda wote mkononi inafanya kazi. Kwa sababu gani? Huyo ndo Mungu. Sawa? Kwa hatua alokuwa nayo Harmonize, muziki anaofanya Harmonize, mazingira alijitengenezea Harmonize, sawa, wataferi sana.
Watapeli.
Yaani watahangaika sana. Watukane, sawa, wachomoe. Sasa wewe ukimtoa H Baba, sasa H Baba alikuwa na nafasi gani Konde Gang? Hebu Hebu subiri nikuulize kitu.
Kiki mzee wa kiki.
Basi. Kiki, sasa tupendage kiki bana. Wewe umeshaona kuna mkiki. H Baba alikuwa anaongea vitu vya ukweli na H Baba ulimwona mwitaki Diamond.
H Baba sasa alikuwa nani? Alikuwa chawa wa Harmonize.
H Baba alikuwa anawaambia ukweli.
Chawa wa Harmonize.
Hakuwa chawa. Kuna chawa? H Baba kwa Diamond nani kwa Harmonize kuwa chawa. Sawa? Ila alikuwa anaongea ukweli. Unajua hata mimi leo hii wewe ukiongelewa vibaya kwa navijua kweli vizuri, mimi siwezi kukubali kwa kitu.
Au alikuwa msemaji wa Konde
Hawezi kuwa msemaji wa Konde Gang. Sawa? Alikuwa yupo yupo tu kwa namna moja au nyingine ili naye kujipatia chochote kitu.
na njaa zake.
Siwezi kuzungumzia njaa. Sawa? Kwa sababu nikizungumzia njaa mwisho wa siku hata huko alikwenda kuna nini?
Kuna njaa.
Unajua, nikwambie kitu.
Unajua watu wanasema kwamba katika sehemu ambayo machawa wamefanikiwa ni Wasafi.
Chawa gani amefanikiwa sasa?
Baba Levo kafanikiwa.
Amefanikiwa na nini? Subiri. Huyo Baba Levo amefanikiwa kitu gani uchao hapo Wasafi?
Toka ingie pale anakuambia majimbo anatoka anaenda tu anapiga ma viewers.
Nyimbo gani?
Amenunua magari.
Gari gani anamiliki? Ya Baba na nani huyo nani huyo Baba Levo anamiliki gari gani?
Sana gari kanunua juzi kati hapa.
Gari gani?
Cloud.
Clown. Kanunua Clown. Monde alimpa gari gani?
Hari. Hari amekwambia alienda kubetia.
Haenda kubeti.
Aliuza.
Wewe unakubaliana na hilo swala?
Kabeti.
Sasa unatoka kwenye hali ya new model. Takola nyani. Unakuja kwenye Clown. Ambao umenunua mwenyewe, si ndio? Sasa yale ndo maisha. Yale kama amenunua mwenyewe. Yeye hadi mmoja kipindi anamwambia maisha ukisapotiwa na wewe support.
Sasa watu wanasema kupitia hivyo mambo yote ambayo wanayo sasa Baba Levo,
Sasa wewe
wanakwambia ndio chao mwenye mafanikio kuliko machawa wote.
kwa ukubwa wa Baba Levo, kwa ukubwa wa Baba Levo na msanii alivyokuwa Baba Levo long time kabla kina Harmonize tunawazungumzia hapa. Sawa? Anamiliki Crown. Afu hiyo Crown kunaje kumiliki Wasafi?
Kwani Baba Levo na H Baba yupi ni mkubwa hapo?
Kinini?
Yaani ukiangalia mkubwa mkubwa tu ni kwenye muziki wake nini?
Kimziki? Kimziki mkubwa H Baba. H Baba kimziki mkubwa kipindi hicho, lakini sio sasa hivi. Wote sasa hawana mpya. Ila kipindi hicho ambacho mziki ulikuwa hauna mkwanja.
Lakini ukipima kimafanikio katika watu wawili.
Mafanikio anayo Alikiba, Harmonize na Diamond.
Hao watu wawili yani Baba Levo na H Baba.
Wangekuwa na mafanikio wasingekuwa wanapiga piga shida huku, sijui Wasafi, sijui Harmonize, sijui wapi, sijui huku. Wewe una mafanikio yako utaenda Konde Gang? Una mafanikio utaenda Wasafi? Eti.
Manager Dingano, mimi nazungumzia watu wawili. Yaani ukipima mtu gani ambaye ana mafanikio hapa watu wawili
Hamna mwenye mafanikio kwa sababu wote chawa. Wote chawa. Na wote wamesapotiwa na hizi timu ambazo sasa hivi hizo wanazipigia. Hivi bro, nikuuliza kitu. Hivi leo hii Diamond akusema ukimzingua Alikiba mimi nitapambana wewe. Yeye kama nani? Yeye Mungu. Yesu alikuwa anamwambia Alikiba hadi leo hujafika wewe. Au sio? Lakini kumbe alikuwa anatafuta njia za kuongeleka bila kumwataki msanii mkubwa, wewe huwezi kuongeleka. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize kama maji ya kunywa. Sio, unaelewa sijui? Harmonize kama maji ya kunywa. Usivyoyanywa shida.
unakufa.
Hamna kitu. Umeelewa? Harmonize sasa hivi ni kama nguo au boxer ya ndani.
Sasa mbona watu wanamkimbia manager?
Kwani nani amemkimbia?
Sio tu kuwazungumzia.
Kwani wao wamekimbia? Kwani
Wanakuambia bado Ibra naye wanakuambia Ibra naye atasepa na Angela.
walisainishwa? Hasa si maneno ya kumwataki mtu na wao ili waendelee kupata chakula. Si nimekuambia?
Wanasema eti Harmonize hapati show sasa hivi.
Apate show.
Show za nje.
Nani alipata show nje?
Diamond juzi kaenda kufanya show sijui wapi ya Grammy wapi huko Grammy huko Ulaya Marekani.
Alipata show nje. Akaenda kufanya kazi, akaenda kupiga show wapi?
Marekani huko.
Marekani. Mara ngapi kaenda Marekani kupiga show? Au leo Diamond anaonekana anapata ratiba za kupenda kupiga show kwa sababu Harmonize yupo. Si ndio? Yaani sasa hivi inaonekana kwamba Diamond anapata show. Si ndio? Kwa sababu Harmonize yupo. Ila kipindi Harmonize yupo, Diamond alikuwa anapata show. Sasa alikuwa anapata. Mambo ya riziki, sawa bwana, usiyalete kwenye mambo ya beef ya kazi. Umeelewa? Kwa ndogo katokea wapi? Sikatokea huko huko. Mara ya mwisho ameperform show gani kubwa ya wasanii wote Afrika? Diamond alikuwepo? Katika nchi zote za Afrika, hapa Tanzania alichaguliwa nani? Sio Harmonize? Au nani alikuwa? Alikiba kuwepo? Diamond hakuwepo? Lakini kwa nini Harmonize? Chukuliwa hapa mmoja, Kenya, Uganda, sijui wapi, Ivory Coast, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Ukawashwa moto pale. Ulimuona mtu anapost?
Au sio? Sisi hatunaga hizo nyimbo kwa sababu wale wajomba mpaka sasa hivi wanashindwa njia ya kutokea. Umeelewa? Na ndio maana mara kwa mara wanajaribu kumwataa kidogo ili wazungumziwe. Sawa? Chawa gani wa Wasafi amefanikiwa? Chawa gani wa Wasafi ana nyumba?
Balevo.
Baba Levo ana nyumba? Amejenga wapi hiyo nyumba?
Sema
Mara ya mwisho ameenda kupiga show wapi?
Balevo.
Kaona kumbuka. Sikuwa wapi Kigoma?
Hivyo uliingia watu wangapi?
Alafu niambia na mafanikio watu hata 20 30 wakuwepo pale, alafu uko kwenu. Na Mwijaku alimwambia tuombe samani ya blaza zako ili ukajaze watu. Tofauti na hapo utakuja kutuomba samani. Msanii mkubwa, msanii mkubwa, hata watu 20 una. Au sio bana? Alafu unataka umzungumzie Harmonize. Huyo Ibra mwenyewe kaenda Kigoma hapo anapiga show na anajaza watu. Umeona show Ibra ilikuwa wapi? Kulikuwa ndege, ilikuwa wapi Mtwara? Unajua nikwambia kitu bro. Kila mwaka kuna nafasi yake. Sawa? Huu mwaka watayaona mengi mno. Harmonize alienda Marekani kupiga show zake na kila kitu. Yuko ma studio kuna wasanii kibao. Ushamwona Harmonize ana post post?
Alafu pengine hajakutana nao wasanii.
Ulishamwona na posti? Ashakutana nao vipi wakati Wanyamwezi kibao tunagongana pale studio? Au sio bana, unajua Mnyamwezi na kila kitu. Ila management inajielewa. Hatupende kiki kwa sababu tuko Marekani. Tunapenda kiki tukiwepo hapa nyumbani. Hatuposti iko na producer, hatuposti iko na sijui mateja wale ambao walikuwa na post post nao jamaa yule. Unaelewa sijui? Hapana. Unapopiga picha na mtu au sio bana? Hiyo picha hifadhi, labda itakusaidia baadaye na itakuwa bora zaidi. Umeelewa? Wewe ushamwona Wizkid na post post picha ovyo? Ushamwona bana na post post picha ovyo? Msanii unatakiwa ukae hata wiki mzima hujapost picha. Siku unaye post hata anakumisi. Wewe umesuka umepost.
Oh, nani huyo?
Uko chooni umepost. Uko wapi umepost.
Nani huyo?
Alafu mwisho wa siku usipost post, piga ngoma ieleweke.
Kwani nyumba iliyotoka ambayo nasikia hujaielewa hii?
Ipi?
Hii ambayo DH Baba kaiposti hapa jana.
Nyimbo gani?
Hii hapa bwana.
Nyimbo ya nani?
Akati nakuja nimekuta unaiangalia.
Nyimbo ya nani?
Si ya Diamond ndugu yangu.
Ya moja na nyimbo mpya?
Yesikia kati ya Chibaba hapa ndo kaiposti akwambia au kweli Simba Diamond.
Msanii mkubwa unajielewa, unajitambua, nyimbo moja na video mbili. Eh? Labda tufanye remix. Au sio? Nyimbo yake ya Popoli Popo, sijui Popoli Popo, kwa sababu anachokiimba sisi hapa tukielewi. Labda watoto wakicheza cheza nini yesa yesa ndo ataelewa. Msanii mkubwa, video ya kwanza imebuma, ukaona haitoshi, ukaona kutoa ya pili.
Bwana, watu wanasema kwamba sasa hivi Harmonize mzungu na mapenzi yamemzidia, mziki anausahau, kapotea kwenye mziki. Mapenzi yamemkolea Harmonize. Mara akachora tattoo jana, akaenda kuchora tattoo Sony bwana ya Brianna. Mara akafanya hivi, mara hivi, kwa hiyo mziki anapotea.
Mziki unahitaji kuzungumziwa, nimekuambia yale maji ya kunywa. Usivyokunywa baada ya masaa mawili maana yake wewe sio binadamu sahihi. Sasa unajua binadamu kwa kutwa anatakiwa anywe lita ngapi za maji? 5. Sasa unakunywa lita 2, wewe binadamu sahihi? Mapenzi gani? Sasa sio jamani, alikuwa na Kajala, mapenzi mengi, maua mengi, mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Alikuwa na Sara, mara mzungu, sijui malaya, sijui hivi, sijui hivi. Sasa kuna maisha bila mapenzi? Eh? Wametuharibia Kajala. Wametuharibia na wamemharibu. Yuko wapi? Sisi tumeongea. Tumekaa pembeni, tumechukua chuma, tumevuta. Mzungu huwezi kumpeleka Tandale. Sawa? Mzungu huendi kumpeleka Tabata ndani lelini huko. Mzungu anakula bata visiwani Zanzibar. Deep.
Sasa ndio watu machawa sasa wanaondoka, wanaona hela, wanaona hela anazimaliza mzungu tu, hawapati chochote.
Wewe.
Sio hivyo wanaondoka kina Mwijaku, mzungu anamaliza.
Hela pesa nani? Anamaliza mzungu. Anamaliza mzungu hela.
Mahoteli makubwa anapelekwa, dina za maana kule.
Hivi wewe kwa akili yako
Watu wengine wanaona basi sasa tupewe chochote, anapewa mzungu tu.
umeshamwona msanii gani wa Tanzania anaenda Zanzibar hotelini, anaenda sehemu yote akalipa pesa? Kuna maana wadhamini nini? Maana mikataba ni nini? Maana saona nini? Maana sigara nini? Maana CRDB Bank nini? Maana Tembo Card ni nini?
Wote Harmonize.
Ni nini maana yake? Ukisha kuwa na wadhamini, wewe ni mtu wa bata bana.
Au sio bana? Utoi pesa mfukoni. Hata hizi video sometimes. Au sio bana? Si wadhamini wapo. Umeshasaini nao mikataba. Kwani Harmonize amepewa pesa na CRDB Bank, alikuwa na nini? Alikuwa na mkataba nao? Sasa yeye anasalipa pesa kamalizia pesa kwa mjomba, alikuwa na mkataba nao? Alikuwa na mikataba. Lakini ulimwamini kwa sababu ya huyu ni Mtanzania, anayejielewa, anajitambua, anapiga mziki msafi. Hebu tumpe hizi pesa milioni 200, milioni 300. Msanii gani ambaye amedhaminiwa kupewa milioni 300 200? Akalipe sehemu bila kitu chochote kile, bila saini yoyote. Nisikilize nikwambie kitu. Watadanganyana sana. Watakao wawe busy na wasanii wao, wasiwe busy na Harmonize. Kwa sababu sasa hivi wote kuanzia chawa mpaka baba mtu wako busy na Harmonize. Wakati kuna vijana wao nao mpaka sasa hivi hatujawasikia. Na wameshapotea. Ndio maana wanaajiri ajiri machao wengine ili kuwapush hao. Kama mwanaume cheza kama jeshi.
Bwana juzi bwana Harmonize kaposti list bwana ya wasanii ambao wataperform kwenye show yake. Lakini kwenye hiyo list alimweka Jux na Darasa. Lakini baadaye Jux na Darasa walikuja kupanic bwana, inakuwaje Harmonize anatuposti wakati hatuna maelewano naye, mbona kama anatudharau, anatushusha brand, yani anatuchukulia kawaida hivi. Wakamwandikia pale pale kwenye posti ambayo Harmonize ameposti kama inakuwaje, mbona anatuchukulia poa, hatuna maelewano yoyote afu unaposti, tunaomba ufute. Harmonize akafuta ile akaposti nyingine. Unasikia kuna nini hapa? Jux eh?
Kwani Wasafi mara ya mwisho walipokaposti show yao, so walimposta nani Kiuchila na wasanii kibao, waliwapigia simu, waliwasiliana nao. Wasizungumze vitu vya kipumbavu ambavyo wao ndio wameanza kuvifanya. Sawa bana. Wasafi walikuwa na show yao mara mwisho mwaka jana hapa, tamasha lao. Wakawaposti wasanii kibao. Kiuchila asubuhi akaamka akatukana sana matusi. Full kutaka kupelekana mahakamani.
Basi wamemwashia
Walimpigia simu.
moto Harmonize.
Subiri kwanza, walimpigia simu Kiuchila au wasanii wengine ambao waliwaka walikuja moto kama hawa? Nisikilize. Wote wanatumika.
Na Diamond hauna nani?
Nisikilize basi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Jamaa anajaribu kuwaharibu wasanii wengine kisaikolojia pasipo wenyewe kujitambua. Yule dogo anajielewa. Na angekuwa kama wao kashapotea long time ago. Sawa? Kwa sababu alijua kabisa baada ya kupost Harmonize hawezi kupost list. Sawa? Pasipo mawasiliano. Yule sio mjinga na hawezi kukurupuka. Hata wewe leo hii huwezi kuja kunioji bila kupata ratiba yangu ikoje. Umeelewa? Hatujaonana mimi na wewe mwezi ngapi? Si mwezi mmoja na nusu. Si ulikuwa unanipigia simu na mimi nakupigia simu. Lakini si ratiba. Kwa hiyo ratiba zetu zikiwa tofauti, kama hujafika mimi nianze kuongea A E I O U O O, au sio bana? Kwa hiyo hata wao walivyokampost Kiuchila na wasanii wengine, Kiuchila alikuja juu, kafocus, akaandika ujumbe mkubwa Instagram na mpaka leo tuliona, mpaka kesho ipo. Kafocus sana, kaongea vitu kibao vya ajabu ajabu na kweli. Sasa leo hii Konde Gang
Kafanya yeye.
leo hii Konde Gang anafanya yeye watu mikono hivi, midomo hivi.
Bwana, wasanii wamemjia juu ndugu yangu.
Wasanii wamemjia juu. Sikiza basi.
Darasa na Jux.
Nisikiza basi.
Futa, acha dharau na tudharau.
Sasa hao hao. Huyo Darasa si ndio aliambiwa teja huyo?
Jux na Darasa.
Si walimuita teja huyo? Upande wa pili. Eh? Walimuita teja.
Na Darasa.
Darasa.
Nani?
Si upande wa pili? Walimuita teja na upande huo ambao unatumika sasa hivi kwa sababu Jux anatumika na Diamond. Hiyo inajulikana. Sawa. Na Jux toka ingie mikononi mwa Diamond ana nyimbo gani? Yule jamaa akishakuwa taki tu, biashara imeisha. Wasanii wa kibongo hawaelewi hilo swala. Umeelewa? Jux toka mara ya mwisho amepiga sugua ile na Diamond ana nyimbo mzuri. Ana nyimbo mzuri ambayo mimi nikaisikiliza. Na mimi kipenzi cha Jux nasikiliza nyimbo zake. Lakini ana nyimbo gani? Ya kumwimbia Vanessa?
Daftari la Jux anakuambia Diamond kalichukua.
Faili la Jux tayari limeshachukuliwa na wahusika, yeye hajui.
Bwana.
Darasa faili lake nalo linakuja kuchukuliwa mdogo mdogo hivi. Kwa sababu marafiki ambao Darasa nao ndo machao wa Diamond. Ila anashindwa kuelewa. Na huyu Darasa ndio alikuwa ameitwa teja huyu. Wenzako na saini deal la hela Oman pale Dubai, wale wazungu wanamtaka maisha na muziki, jamaa akamuita teja huyu. Na huyu mwenyewe Darasa alivyokuwa mnafiki, akaposti kwamba msanii mkubwa upande wa pili tulipata deal za mfani kajiita mteja. Aliniambia msanii wao aliotoka upande fulani. Tukakaa kimya. Leo hii Harmonize kaposti Konde Gang jeshi hawezi kufanya kitu bila dingano. Sisi tunatumia akili nyingi sana kufanya kitu, ndio maana tunaitwa dingano. Watu wa kusini wa Makonde sio wanafujo na sio fujo tu, wanatumia hadi dingano. Dingano maana yake akili. Kabla hujajibu tafakari kwanza. Umeelewa?
Ndio maana Harmonize akasema mambo sio mengi. Ndio alichokitaka. Watu wamekuja juu, wamemweka sehemu fulani. Akafuta, akapost. Zile chafu alizopost zile, umeziona?
Wasanii wengi, Eddy Kenzo kutoka Uganda, Burundi, si Nigeria wapi.
Wasanii kibao kutoka sio education. Yaani mpaka majina mengine ninashindwa kuyatambua. Watu ambao wanaeleweka na ambao watu watakao Harmonize awalete hapa. Shoje kutuchukulia chukulia hawa, wasaliti wasaliti hawa, wapige pige show dakika mbili mwisho wa siku wanapotea. Hata sisi wasaliti.
Baba pia yupo bwana, Country Boy wametolewa, hawapo kwenye show.
Sasa H Baba nani? H Baba atakuja kufanya nini? H Baba sisi tumemsupport mpaka pale alipo. Tumepiga uno mwenyewe ndo kaja. Dogo hivi na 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 hivi. Au sio bana? Dogo kama fresh support hivi na hivi na hivi na hivi.
Baba shobo zake mwenyewe.
Maisha mjini bila shobo, ushobokewi. Wewe juu swala hilo. Shoboka ushobokewe. Na ndio maana hata Mwijaku kashobokewa na Diamond, naye kashoboka. Kachukua dili na mwenyewe amekwambia hii ni kazi. Kwani hajui kwambia ni kazi? Mwijaku ajaenda Wasafi kama chawa. Mwijaku ameenda pale kama kazi. Kasaini kachukua chake, biashara imeisha, anala kwao, anakula kwao, anakesha studio yao.
Meneja Dingano hapo hapo wanakusema wewe Diamond akikunania akikupadili wewe unatoka kwa Konde unaenda kwa Diamond kufanya kazi sababu ni dili amekupa hela.
Kabla sijatoka Konde Gang na kabla sijafanya chochote, lazima nihusishe kwanza management. Jamani, huyu mnafiki huyu ameniambia hivi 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 na hivi. Unajua kila siku adui cheza nayo. Ukicheza na adui kwenye maisha unafanikiwa. Umeelewa? Yaani adui cheza naye vizuri. Usivyocheza na adui kwenye maisha huwezi kufanikiwa. Kwa sababu adui ndiye anayetusukuma sisi tuwepo katika maisha fulani. Pasipo adui, pasipo kuhatakiwa na watu, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo maadui wenyewe wanasema ukicheza naye vizuri karata yake anakufanya utoboe. Ukicheza naye vibaya karata yake anakufanyaje? Anakudidimiza. Sawa? Sasa mimi ni adui mkubwa wa wale jamaa. Kwa hiyo likitokea dili lazima nishirikishe management kwanza na kamata roho mbaya huku. Tunafanyaje huku? Hii si kazi. Na lazima maisha yako. Sawa. Tunakupa kibali cha kwenda kusaini. Ila ukisha saini tu unakuja upande wa pili tunaendelea na maisha kama kawaida. Umeelewa? Maana mtoto wa kambo ni mtoto. Si ndio? Sasa kwa nini umfukuza? Kwa sababu amezaliwa na baba fulani wakati umechukua mama yake. Wote bidi ule, lakini una leo unajua kabisa huyu sio kwangu. Wa mtu mwingine. Kama sina kwangu tafuta kwako. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu fulani hivi ambaye kwanza anajitambua na anajielewa. Kwangu mimi na maono yangu ninavyomuona. Sawa? Na mpaka sasa hivi sijaona ameongea usinichi wote kwa Konde Gang. Mpaka sasa hivi hajaongea chochote na hajatukana chochote na hajaongea kitu chochote. Na mpaka ile deal ya amesign hajaongea kitu chochote. Nakumbuka post yake ya mwisho yuko yeye amepost Alikiba yeye na Harmonize na Diamond kwamba haya ni maisha. Sawa? Japo kwamba kuna vuguvugu lakini kuna maisha baadaye. Kwa sababu hii ni kazi afu kuna maisha. Nimeshasema ulingoni watu wanapigana, wanatandikana, wanachanana lakini wakitoka pale ai. Maana ilikuwa kazi ile. Lakini wakitoka pale kazi. Maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo swala la H Baba, kwanza napata muda mwingi kumzungumzia huyo mtu. Naona kama nipoteza muda tu. Bora nimzungumzie Mwijaku. H Baba nimeshakwambia shobo zake, sawa bana, ndizo ambazo zimemfanya ashobokewe. Kwani tulipiga uno, tulimpiga simu? Yeye mwenyewe dogo yeye hivi na hivi na hivi, kwa sababu aliona wasanii wote wakubwa amna ambaye anampost.
Au alimpiga sound Brianna ni mzungu wa Harmonize. Kana ali maana Chibaba naye unajua mtoto wa mjini.
Mzungu wewe, mzungu tofauti na ngozi zetu hizo. Wewe mzungu na mlubuni ovyo ovyo. Mzungu anajitambua. Wewe unamjua demu yule? Muitaliano ana pesa. Wana hela. Wazungu wana hela, hawadanganyiki. Sawa. Labda atakuwa na wewe ndo mpumbavu. Sawa. Na kama alikuwa amemlubuni, basi baby kaenda kwa baby bana, huyu sio mtu mzuri. Timu. Tumetimulia huko. Yeah. Au
Bwana, moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi watu wanaisubiria albamu ya Diamond. Inatoka lini ndugu yangu? Mbona zote tumezisikiliza?
hapo hapo. Kama mwanaume ambaye hajatoa albamu. Alipoona Alikiba ametoa mashine. Harmonize katoa mashine, kachimba mpaka leo albamu hamna. Wakati alishapost albamu lini, albamu lini? Yuko Marekani akapost albamu atoa lini?
Kwa hiyo toki.
Kama kweli yeye anajua kuimba mziki, atoe albamu kipindi hichi.
Yeye si mwanaume? Atoe albamu kipindi hichi.
Sasa ataka muoe kwanza Zuchu, nasikia kuna harusi ya Zuchu na Diamond.
Zuchu?
Na Diamond. Labda anasubiria kwanza harusi ipite afu ndo albamu itoke.
Harusi? Harusi gani?
Zuchu anaolewa na Diamond.
Wao ndo wanapenda kiki. Sasa tupende kiki, watajuana wao. Zuchu aolewe asiolewe, eti Zuchu leo aseme eti tarehe 18 anapiga show, hamna msanii wa Tanzania anapiga hiyo show. Hivi ana akili yule Kiroboto? Ana show gani ambaye atapiga Tanzania utakamshangaa?
Diamond anapita hapa.
Kama Diamond kama anapiga, apigi, hayo maisha yao binafsi mimi sitaki kuyajua. Ndio yale yale ukija kwa maisha binafsi ya Konde Gang na demo wake hatupendi kuzungumzia. Mambo yake binafsi sitaki kuzungumzia, sawa? Kama anapiga Zuchu atajua yeye, apigi Zuchu atajua yeye, anamuoa atajua, kwa sababu ameshatudanganya sana. Kwa Zari ameshatudanganya sana, kwa Tanasha ameshatudanganya sana, kwa Mobeto ameshatudanganya sana. Hatuwezi hata siku moja kumsikiliza huyo mtu. Tufanye kazi. Hizo kiki sije kwa Zuchu, hizo tunajua si kiki tu hizo. Na ukitoa albamu na Zuchu wako umefeli.
Bwana ndugu yangu, asante sana, tumepiga story nyingi sana kuzungumzia mambo mengi ambayo yanahusu entertainment ya Tanzania. Kitu kikubwa ni kwamba Ahmed Ally, useme tuambiaje mashabiki ambao wanaikubali sana Konde Gang, neno lako la mwisho.
Kwanza maisha ni kutafuta. Maisha sio kutafutana. Na mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa. Sawa? Leo hii wanavyomwataki Konde Gang au Jeshi au Harmonize ni sawa sawa na mwataki maskini mmoja hivi ambaye anataka kujitafuta riziki yake. Sawa? Hebu turudi nyuma. Diamond katokea maisha gani? Katoka maisha gani? Tunauza wote jinsi Kariakoo pale. Diamond. Umeelewa sijui? Maisha yake tunamjua vizuri. Umeelewa? Lakini ukishapata mafanikio, si ndio? Usiweze kuwataki watu ambao wamekufanya uwepo pale. Si unanielewa? Nikukumbushe kitu. Mara ya mwisho mkuu wa mkoa alimtaka Diamond, Alikiba na Harmonize wawe mabalozi wa Usafi Dar. Si ndio? Diamond kafanya nini? Alijibu. Na mkuu wa mkoa akafanya nini? Alimwambia hivi, hapo ulipo umewekwa na watu ambao hali ya chini. Kwa hiyo usijisahau. Lakini Harmonize na Alikiba sio walikubali na wamesaini. Hayo ndio maisha. Sawa? Kumbuka mpaka leo hii mkuu wa mkoa anakupigia simu. Si ndio? Hebu jitathmini basi mara mbili. Kumbuka ni muziki tu. Wao ndio wenye serikali yao. Wana uwezo wa kufanya kitu chochote. Sawa? Na uwezo kupigana na serikali. Uwezo kushindana na serikali. Tunaona nchi tofauti tofauti huko. Wasanii wengi wanakufa. Inafika kipindi wanawekewa unga, wanakufa kwa uteja, kumbe mtu sio teja, lakini mwisho wa siku anakula bia na ikiwa madawa, hajui. Kwa sababu ya nini? Jeuri. Wote waliofanikiwa sio jeuri. Ila leo hii ukisema umuongelee Harmonize, umwataki Harmonize, umletee chawa Harmonize kumzungumzia, Ushushe mziki wake. Baba, kama Mungu amepanga kukupa, kakupa tu. Sawa? Diamond yule pale yule. Watu wamejitahidi sana kumshusha. Ni sio mnafiki. Kuanzia Clouds mpaka watu wote. Lakini Mungu akipanga hivi, imeshakuwa hivi. Kwa hiyo na yeye anatakiwa ajifunze kutokana na makosa. Sawa? Mara ya mwisho ameenda kugombea tuzo hapa BET, kachukua bana. Kwa sababu gani? Ukawa serikali mafansi wote wanamwataki jamaa. Kwa sababu gani? Ya mdomo wa hata serikali kwa nini anamwataki yeye? Kwa nini tusimwataki si mafansi? Serikali ina mambo mengi ya kufanya, nchi iende mbele. Lakini mwisho sio akina Lissu, akina nani, akina nani wamefanya nini? Mpaka ikafika kipindi sisi mafansi tunamuombea samahani. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna H Baba, kama kuna Baba Levo, kama kuna Mwijaku, kama kuna yule shoga wao mwingine anamuita yule, nani yule anamuita yule? Nani huyu? Huyu nani huyu? Mimi sitaki kumjua. Hebu nisaje na anamuita huyu.
Mimi ameanza kujiingiza kwenye matatizo bwana.
Nani huyu bana, huyu nani huyu nani? Mimi sitaki kumjua huyu, sijui nani, sijui anaweka weka bibichi bichi na vinywele nywele fulani hivi kama nini, kama tambi za asubuhi zilizooza. Nani unamuita huyu? Nani sijui huyu? Umeelewa? Maisha sio kumwataki mtu. Konde Gang angepotea kipindi King. Umeelewa? Kipindi kile ameshammalizia milioni 500, sawa? Atake kumpa nini? Nomination yake. Sawa? Akaanza kumwambia ulienda Burundi kupiga show, uwanja wa Taifa uliinuka, ukaenda huku, ukaenda huku, umeenda Mlimani City, umeenda nini, tunataka milioni 100. Dogo katoa milioni 100, milioni 600. Bado vifaa vyake vya Zuku hawakutaka kumwachia. Umeelewa? Bado yeye huyo Harmonize anawadai Wasafi, hakutaka kuongea. Leo hii mtoto amesubutu kufanya na jamii inamuelewa.
Hawa wao waliomlea wanataka kumshusha. Mwenyezi Mungu kwa kitu hawezi kufagilia hata siku moja.
MANAGER DING'ANO, lakini kuna hii moja. Rayvanny nenda semekana sasa hivi ataka atoke bwana alitete.
Swala la Rayvanny huko ndio sitaki kukanyaga kabisa. Rayvanny long time hataki kuwepo pale. Nilishakwambia mara mwisho umenioje interview ya mwisho tuko feri, sawa? Next level sio Rayvanny, unakumbuka nilishakwambia next level? Sawa? Ila Harmonize naona Diamond anaona aibu Rayvanny kutoka kama Konde Gang? Sijui unaelewa sijui. Akamchukulia wa Zimbabwe, sawa bwana, wakatengeza ile nini lebo, wakampa nani? Rayvanny ili aonekane kama ya kwake, ili asitoke kama alivyotoka nani? Harmonize. Wanaona aibu. Manake dogo anawanyoosha sasa hivi. Dogo wale wa jamaa anawafanya wasilale usingizi.
Nani? Rayvanny.
Wasafi. Sio Rayvanny, Wasafi wote walale usingizi kwa sababu ya Konde Gang. Jeshi la mtu huyu mmoja. Umeshamwona hivyo, umeshamwona Harmonize anachawa? Au anawaajiri watu kuwalipa kwa sababu ya kuwataki Wasafi? Eh? Ushaona chawa? Ushamwona Harmonize amekaa kwenye media anaongelea Wasafi? Wewe mwandishi unahoji kila kitu. Umeshamwona Harmonize amekaa Clouds, amekaa radio yote anaanza kumwataki mtu? Anazungumzia muziki wake na maisha yake. Full stop. Na ukimhoji kuhusu Diamond anakuambia ni baba yake, kama baba yake amemfanya awepo pale. Na hataki kuzungumza sana kuhusu yeye. Lakini mara mwisho alipotoka Marekani alichoka. Ndio maana akasema mimi wanyambia navuta bange, navuta sigara. Wao mbona mateja? Nani asiyojua kama nani upande wa pili huwa anakula madawa? Nani asiyojua? Ya? Nani asiyofahamu?